Imeruhusiwa. Na waonea huruma wale wachungaji na maaskofu ambao walishafika mahali wakasema kanisani hatutaki unabii, hatutaki kunena kwa lugha. Hawa ni vipofu, hawa ni wajinga wa kiroho, hawajui kazi ya msalaba aliyofanya Bwana Yesu msalabani. Tumepewa kupambanua, hatujapewa kukataa, hatujapewa kutweza wala kuzidisha, tumepewa kuzipima roho ili tuzipime, tuzichunguze, tunabii tubaini kilicho cha kweli, tukichukue kilicho cha uongo tukikatae hadharani wazi wazi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ni ujinga mkubwa sana. Biblia inazungumza kwa habari ya kunena kwa lugha. Kanisa la kwanza lilijengwa katika msingi wa kujazwa Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema wote wakanena kwa lugha. Halafu anatokea mtu anasema sitaki kunena kwa lugha kwenye hili kanisa. Kama una akili kimbia, yani kimbia, utaokoteaga nguo kule mbele, lakini kimbia hata kama yani kimbia hata kama zimekudondoka, kimbia, maana mahali uketipo ni mahali pale aketipo shetani na mapembe yake. Anapinga Yesu wazi wazi, anampinga Mungu wazi wazi, anapinga karama za Roho wa Mungu wazi wazi. Kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sitaki ndoto, sitaki ndoto zozote. Hatujaambiwa tuzikatae, tumeambiwa tuzipime. Sitaki maono na mafunuo. Ina maana umeipinga Biblia, kwa sababu kwenye Biblia kilichojenga kanisa la Mungu la mitume na manabii waliotutangulia ni ndoto, ni maono, ni mafunuo, ni sauti ya Mungu, ni neno la Mungu, ndilo lililojenga kanisa la Mungu mpaka na sisi tukawepo hapa kutokana na misingi iliyojengwa. Wewe ni nani unayekataa? Wewe ni mpinga Kristo ambaye pengine hujitambui au unajitambua kwa kuto kumpenda Mungu na kutii neno lake na kuzishika amri zake. Umemzuia Roho Mtakatifu asiingie ndani yako na ukamruhusu roho mchafu aingie ndani yako, alafu awe mpinzani wa kazi ya Mungu aliye hai. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Hao ni wachungaji wa woga na maaskofu wa woga, mitume wa shetani. Kwa sababu gani? Kwa nini mzuie shetani? Kama amedhihirika ni shetani, tutamzima hapa hapa na ataharibiwa, atavunjika. Nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe ukitoka hapa kweli nyumbani kwenu hukujui? Ukitoka hapa huwezi ukafika nyumbani kwenu? Kwa nini? Kwa sababu unajua, si ndio? Baba yako hata akisema kwa mbali au mama yako utamjua tu. Yesu anasema hivi, kondoo waisikia sauti yangu, mgeni hawezi kumfuata wala kumsikiliza. Kama akitokeza shetani miongoni mwetu, sisi kondoo wa Yesu hatuwezi tukamfuata huyo mgeni, hatuwezi kumsikiliza huyo mgeni. Lazima tutamsikiliza mchungaji mwema, kwa sababu tunaijua sauti yake na yeye atujua sisi. Akituita tutaitika. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matengenezo ya kweli. Hii ni pamoja na, hebu wewe waza, umetoka kuzini na hujatengeneza, alafu unaoteshwa ndoto yetu na uhubiri. Unahubiri kweli mpaka viwete wanasimama. Alafu unaamka mawazo yanakutia moyo, yanasema wewe ni mhubiri mzuri. Si unaona jinsi ambavyo ulikuwa unahubiri mpaka viwete wanasimama, mpaka wagonjwa wanapona. Ndoto utakayoota kama ni ya Mungu, kama ulitenda dhambi, utajikuta huko uchi, utajikuta unadumbukia shimoni kwenye moto, unajitahidi kujiokoa, utajikuta. Manake ni onyo kwamba kwa kitendo ulichokitenda hauko salama, utaangamiwa, utachomwa moto, utapotea, utahukumiwa. Hiyo ndio ndoto ya Mungu aliye hai, itangulia kuonya tabia yako mbovu uliyoitenda. Hebu Zipokelewe. Tukizipima kwamba sio za Mungu tunazikataa. Usitulazimishe kuzipokea. Yaani hata mahubiri yangu haya ukiyasikiliza ukayapima ukakuta ni ya kishetani, unaruhusiwa kuyakataa. Ya mchungaji Yasini unaruhusiwa kuyakataa. Ya yeyote aliyeko hapa, ili mradi umepima na moyo wako unakushuhudia, unaruhusiwa kuyakataa. Lakini kama ni ya Mungu, hata kama yanachoma kama moto, yapokee. Hebu sema amina kwa chozi. Amina kabisa, amina. Ili mradi unaona yanagusa maisha yako ya baadaye, yanagusa maisha yako ya ndani, hata kama ni asili kiasi gani, lakini unaguswa, yapokee. Amina, amina. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu li hai, lina macho, linaona, linagawanya nafsi, mwili na nini na roho. Semeni amina, wateule wa Bwana Yesu. Toba ya kweli ndio mlango wa Roho Mtakatifu kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Anasema mtu huyu ndiye nitakaye mtafuta, ndiye ninayemtafuta. Mtu aliye na moyo safi, moyo uliopondeka, moyo uliotubu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, anakaa katika moyo uliotubu. Kwa ukifungulia moyo wako kwa toba ya kweli na matengenezo, ukawa tayari kuingia gharama ya kurudisha vitu vya shetani ulivyokuwa navyo. Kuna watu mpaka leo wanajiita wameokoka, wana matengele nyumbani kwao, wamefunga viunoni mwao hirizi, wengine wana mazindiko, wengine wanaenda kupalilia makaburi kwa masharti. Kupalilia kaburi sio dhambi ukijituma wewe mwenyewe ukasema nikaitengenezea alama hii iendelee kuwapo, sio dhambi. Lakini kama mmekaa kikao, mkachanga na mchango, mkatambika na kutambika, mkaimizana, alafu ndo mkasema tuende tukajenge, ile ni ibada. Mnaabudu ibada ya sanamu. Siku moja ndugu yangu mmoja kama ananishirikisha, sasa unajua tukajenge kaburi la mama yetu, tukatengeneza kabisa, ni vizuri kabisa, lakini haina maana, sio lazima mimi nishiriki au sio lazima tukakusanyike. Tuna uwezo wa kutafuta hela, tukatafuta na fundi, tukamwajiri kama tunavyoajiri nyumba yetu, nyumba zetu nyumbani. Kwani kuna shida gani? Bwana, kaburi niko hivi, kama unavyomuonyesha fundi msingi wa nyumba yako. Bwana, jenga nyumba ifike hapa, hivi hapa hapa, simenti hii hapa, mchanga huu hapa, mawe haya hapa, alafu unaondoka sawa. Na sisi Bwana, kama tukiona hilo ni vema linafaa, tunaweza kuchanga pesa. Tukamtuma mmoja akaenda akanunua mfuko, akanunua simenti akapeleka, alafu akazungumza na fundi walijengelea hilo kaburi. Sio lazima sisi tukakusanyike. Tunakusanyika kufanya nini? Hiyo ni ibada ya sanamu, hiyo ni ibada ya wafu, hiyo ni ibada ya miungu. Na kuna watu mpaka leo hii na wanachangia kupika pombe za kwenda kujengelea makaburi. Wanachangia kabisa, wameokoka. Watanitenga, watafanyaje? Sikiliza, umewapenda ndugu zako kuliko kumpenda Yesu. Umewapenda hao wanaokoka kuliko kumpenda Yesu. Unawapenda hao mama zako na baba zako kuliko kumpenda Yesu. Kama unampenda Yesu unakuwa tayari hata ukitengwa. Tunashuhudia kuna watu waliotengwa, lakini mpaka leo wanaishi na wala hawajapungukiwa chochote, na mbingu wataiona na wanaendelea kubarikiwa na Bwana, wala hakuna madhara yaliyowapata. Maandiko yanasema laana yoyote isiyo na sababu haimpati mtu. Kuna watu mpaka leo wameokoka, wana mashanga ya mapenzi viunoni mwao. Tunajua mimi nimeokoka, kwa naboresha mapenzi na mume wangu. Sikiliza, wewe ni mdunia kama mdunia mwingine, na jehanamu unakwenda. Unafikiri hisia za mapenzi ya kimungu zinachochewa kwa mahirizi yaliyo kiunoni, mashanga yaliyo kiunoni mwako? Hapana, hayo ni mambo ya dunia, lazima kama kanisa tuyakatae katika jina la Yesu. Mapenzi ya kimungu na ndoa ya kimungu haijengwi kwa mashanga viunoni, yanajengwa kwa neno la hekima linalotoka kinywani mwako na kwenye moyo wako. Ile neno ndio linalojenga ndoa yako. Haujengi kwa mahirizi na mashanga. Haujengi ndoa yako kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kutafuta dawa. Mnawalisha waume zenu uchafu na uchafu na uchafu. Ndoa isipojengwa kwenye msingi wa Yesu, hatungeijenga kwa marumaru ya kipepo, itabomoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya matengenezo na toba ya kweli. Kama uliokoka Tukajiingiza jiingiza tu kwa asili. Hauko tayari kushuhudia matendo yako ya zamani. Kama ulikuwa mzinzi, waambieni watu nimeokolewa kutoka kwenye uzinzi. Kama ni kwenye mkutano wa hadhara, unaambia hata hapo walikuwepo watu wengine ambao nilikuwa natembea nao kwa hekima tu, usiwataje majina, lakini watajielewa hapo walipo ya kwamba ile ni kweli huyu jamaa, na tukimfuata miaka ya leo, yaani ni mpishi, wala hatumkamati wala hawezi kutukubalia. Kama ni binti uliwahi kutembea na vijana, waambie mimi ni binti wa Yesu, nimetoka kwenye uasherati na ukahaba, nimeamua kumtumikia Yesu aliye hai. Wakijaribu kukutafuta kwenye channel haupatikani, na hapa ndipo Roho Mtakatifu ataingia ndani ya moyo wako, na ndipo utanena kwa lugha, na ndipo karama na vipawa tutaviona. Utatoa unabii wa kweli, utatoa huduma za kweli, vipawa zitadhihirika kwako chini na maongozi ya Roho Mtakatifu. Hiyo si unamfichia nani? Bado unampenda shetani. Kuna watu walikuwa yani wanatembea kwa waganga, walishanunda, kafara zimejaa, alafu kwenye wokovu wanatembea kimya kimya tu. Wenzao wanaangamia kwenye hayo mambo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kutambika na kuzindika na kuchanjia. Hawawaambii, kimya kimya tu, kimya kimya tu, tumeokoka. Unashika Biblia kwa kificho, unaenda kanisani, alafu nataka Yesu adhihirike na Roho Mtakatifu aonekane kwako. Hapana, nyanyua ikiwezekana juu, ili wajue uliyekuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, sasa umeokoka. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mfalme. Hutegemei tena waganga wa kienyeji, unategemea damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa Roho Mtakatifu, ulinzi wa malaika watakatifu wameshuka kwenye mji wako na mifugo yako, wanakulinda. Hapo ndio utaambiwa utaanza kuambiwa ni mchawi. Yaani maadui zako wakishindwa na wewe wanaanza kugeuza, wanasema huyo ni mchawi. Na mimi nafurahia sana wakiniita mchawi, nasema ni mchawi Concord. Lakini tofauti ni kwamba mbona hamji kuomba uchawi kwangu? Na wewe nikwambie, hebu sema amen. Kama ni wachawi tuwe wachawi wote, na uchawi wetu tuupate msalabani kwa Yesu. Tupate msalabani kwa mwana kondoo. Na nataka nikwambie siri iliyoko huko. Ukiamua kutubu kweli kweli na kutengeneza kweli kweli, nataka nikwambie utatembea duniani kama jabali. Yaani sikiliza, hakunaga shetani wala mchawi wala mganga wala nyungu wala mizimu wala mashetani wala mapepo wala mafrimasoni. Yaani hayo yote hakuna. Wewe umeshuhudia Usimalile anapiga magoti mbele za Bwana. Hebu sema amen. Siku moja waliwahi kutokea wachawi wa kimataifa kutoka Nigeria, wamekuja kupigana, lakini walishindwa na wakasarenda, wakanyanyua mikono yao wakasema Yesu ni Bwana. Sema amen. Toba ya kweli na matengenezo. Kama unaficha ficha mambo yako. Namshukuru Mungu niliposikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa ambaye si muda mrefu atatushuhudia habari ya mambo yalivyokuwa kwenye ulimwengu huo wa kichawi. Alipoamua kusema waziwazi ya kwamba nilikuwa mchawi, nilikuwa nafanya vita na makanisa na watumishi wa Mungu, nikasema huyo sasa ameokoka, na aendelee kudumu kwenye wokovu, aendelee kuwasema bila aibu, na aendelee kuomba kwa bidii, na adumu kutenda matendo mema. Wewe umeokoka, kuna mtu mlikuwa mtembeleani kabisa, alafu umeokoka mpaka sasa hivi umefuta nyayo zako, hauwezi ukatembea. Umeokoka nini sasa? Kwa sababu ile ajui umeokoka ni pale ambapo sasa anakuta siku moja umemtembelea, jamani, habari za hapa, mpaka ishtuke, mpaka atikisike. Akijiuliza nini, unasema hey, mwanangu, mtumishi wa Mungu, tushaokoka. Yesu, yale ya zamani yamepita, yale maasira yamepita, zile fitina zimepita, zile hila zimepita, nilikuwa na maasira yamepita, nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, wateule wa Bwana. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Anayempenda Yesu na aseme amen. Na aseme amen. Anayetaka kuwa shahidi wa Yesu duniani kabla hajakufa, kabla hajaondoka, na aseme amen. Na mshangilie Yesu aseme amen. Lazima uamue kumdhalilisha shetani aliyekuwa anakudhalilisha wakati wa upagani. Wewe waza, ulikuwa ni mzinzi mpaka na kulaza kwenye miba, mpaka porini. Kuna makovu mengine mpaka leo unayo, ni kwa sababu ya uzinzi na ulevi wa zamani. Kwa nini unamuonea aibu? Kwa nini Ninayependezwa naye. Sikieni maneno yake, sikieni injili yake, sikieni ushuhuda wake, sikieni kazi yake anayoifanya inatoka kwa Mungu. Hebu sema amina. Naomba usimame mahali ulipo, tukamwombe Mungu na kumshukuru katika yale ambayo ameendelea kufanya katikati yetu. Akiwako mtu ambaye anasema, jamani, mimi kwenye semina hii sitoki hivi hivi, ninaamua kumdhalilisha shetani. Nataka nimgaragaze shetani hadharani kama nilivyosikia neno la Bwana. Nataka nimdhalilishe hadharani hapa. Nataka nimwambie shetani uliyekuwa unanifuata na mambwanga yako na vibuyu vyako na madawa yako, na kudhalilisha hapa hadharani kwamba nimeokoka na wala siko tayari kuendelea kufuatilia. Nilikuwa na mume asiye wa kwangu, nilikuwa na kijana ambaye sio mume wangu na hajahalalishwa. Naamua sasa kumwacha, namsogelea Bwana Yesu na apige mbio hapa mbele, akimbia kusema kwamba Bwana, nilikuwa nimeokoka, nimeishi miaka mingi, lakini kumbe zilikuwa sijamwaibisha shetani, lakini leo nataka nimwaibishe. Nafasi iko hapa. Kuna watu tunataka wakitoka mahali hapa, mwenyeji wa Nemba, mwenyeji wa Mwanza, mwenyeji wa Muleba, utoke na shetani anaelewa. Si mmesikia anasema kuna watu wanataka kunikimbia hapa jamani? Si mmesikia jamani? Kwani shetani sio mwongo, anajua kuna watu hapa wana alama ya kwake kupitia uongo, kupitia masengenyo, kupitia uzinzi, kupitia tamaa, kupitia ibada za sanamu. Mko hapa na mimi nataka nikwambie katika jioni ya leo kwamba mkimbia umsaliti, umwambie siko tayari kufuatana na wewe, niamua kumfuata Yesu Kristo aliye hai. Nafasi iko hapa wakati tunaimba wimbo wa kuabudu. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu,